Wa kike anaitwa Judith, ambaye umemshika.
Wa kike ndio huyo ambaye mimi nimemshika. Mhm.
Wa pili James, wa tatu Joshua.
Mm. Wote JJ. Na ni wewe mwenyewe ndio uliwapa majina. Lakini wakati marehemu mume wako anafariki, ujauzito wako ulikuwa
Ilikuwa kama miezi 3 sikosei, kama sikosei.
Kwa hiyo hata mlikuwa hamjajua kama na mapacha. Ulijigundua kama una mapacha wakati?
Wakati nimeenda kuanza kliniki.
Mm.
Nilipoenda kuanza kliniki, sasa nikawa najiona nina uzito, yaani uzito umezidi. Nikamuuliza daktari, daktari akaniambia piga ultrasound tutajua kwamba tatizo ni nini.
Nini? Mm. Yaani wewe mwenyewe ulikuwa unajiona mzito.
Nikaenda kupiga, yaani najiona mzito afu nilikuwa najisikia yaani niko tofauti.
Mm.
Kwa hiyo katika kupiga ultrasound akaniambia inaonyesha una mapacha, lakini hatuwezi kukuambia ni wangapi.
Mm.
Mpaka utakapofika mimba miezi 7 tutaangalia.
Ndio Mm.
Ilipofika mimba miezi 7 akaniambia nikapiga tena ultrasound. Nikapiga tena ultrasound nikakuta akaniambia una mapacha watatu. Lakini hatuwezi kukuambia ni kama ni kweli au sio kweli mpaka ifike mimba miezi, ndio akanionyesha, akaniambia una mapacha watatu.
Yes. Kwako ulizipokeaje hizo taarifa?
Mwanzo ilikuwa ngumu, lakini
Mm. Ulikuwa na mawazo kwamba nitawaleaje?
licha ya kuwalea tu nitaweza kujifungua tu peke yake nitaweza.
Mm. Mm. Ah, kujifungua salama.
Na pia waliniambia kwamba lazima nifanyiwe operation kwa sababu watoto watatu peke yangu sitaweza.
Mm. Utaweza. Mm.
Lakini namshukuru Mungu, ilipofika mimba miezi 8 daktari akaniambia natakiwa tukuandikie tarehe ya kuwatoa kwa sababu hutaweza, hawatafika miezi 9 au hawafiki miezi 9 wanasumbua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikamwambia, kila nikienda naambia daktari subiri kwanza. Kila nikienda naambia daktari subiri kwanza. Kwa hiyo ikawa inasogea inasogea mpaka ikafika miezi 9.
Na kwamba ulikuwa unaogopa kisu.
Nikamwambia subiri kwanza, subiri kwanza. Ilipofika miezi 9 nikamwambia, akaniuliza watoto wengine wamejifungua, nikamwambia kawaida.
Mm.
Nikamwambia kama umejifungua kawaida au wengine, basi hata utajifungua kawaida. Ili mradi wa kwanza atangulie na kichwa.
Mm.
Lakini akitangulia tofauti au wengine atakiwa ni kisu.
Akianza. Mm. Mm.
Nikamwambia daktari nitaweza kweli? Akaniambia utaweza. Nilipofika mimba miezi 9, Jumatatu, ilikuwa Jumatatu, akaniambia kuja Jumatatu ijayo tukupangie tarehe ya operation.
Mm.
Ijumaa yake tarehe 8 nikajifungua.
Mwenyewe tukawa, yani ukapata tena uchungu. Kwa hiyo umejifungulia hapa hapa, wakati uko hapa hapa. Ninavyojua mimi kwamba mtu akiwa na watoto watatu serikali huwa inamsaidia ni watoto sijui aidha wawili au mmoja kama sikosei. Mtu yani amini mtu yote akijifungua mapacha. Kama ni watoto wawili huwa serikali inamsaidia mtoto mmoja. Si ndio? Si umesikia pia kitu kama hicho?
Nimesikia.
Sasa kuna nani zozote ambazo labda process zozote ambazo umezifanya?
Ndio nilikuwa nafuatilia, nilienda kata pale Bunju akaniambia kwamba nitakiwa niende Magomeni.
Mm.
Nikafuatilia, lakini ndio wananiambia kwamba itachukua muda mpaka ije ifanyiwe kazi.
Na itachukua muda ili ifanyie kazi, bado iko kwenye process. Sasa kama ikitokea umekutana leo hii na tusiende mbali sana kwa rais, kwa sababu tuseme tu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, wote tunajua utendaji wake kazi. Ni mtu ambaye anasaidia wanyonge, yeye pamoja na rais wa nchi yetu ni watu ambao wanasikiliza sana wanyonge, ni watu ambao wanawasaidia sana. Ikitokea umepata chance ya kumfanya asikie kilichopo ndani ya moyo wako, chochote ambacho wewe unajisikia, ungemwambia nini?
Ningemwambia kwamba anisaidie kwamba hawa watoto mimi peke yangu siwezi.
Mm.
Siwezi kabisa, nisaidie kama ni sehemu ya kuishi au
Mm. Lea hawa watoto, yani ukiwa peke yako hivyo.
kusema ukweli namshukuru Mungu kwa kidogo watu wananisaidia kama kuhusu mavazi, chakula, watu wananisaidia, wananiletea.
Mm. Mm.
Watu wanaosikia nimejifungua watoto watatu, wanakuja kuwaona.
Mm. Mm.
Siwafahamu wengine lakini wanakuja, wakisikia wanakuja, nguo, chakula.
Mm.
Lakini kwa mimi mwenyewe kama mimi nipo tu, lakini
Hauna shughuli yoyote unayofanya.
sina shughuli yoyote kwa sababu nilikuwa ni mama nyumbani tu na nilikuwa nafanya tu biashara tu za kawaida za matunda.
Mm. Mzazi mwenzako alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa fundi ujenzi.
Alikuwa fundi ujenzi. Sasa kwa nini uliamua kuacha biashara ya matunda, au ni baada ya kujifungua kwamba ukaona unalea kwanza, au ilitokea nini ukaacha?
Biashara ya matunda niliacha badala kuona hali sasa imeshakuwa ngumu kwa sababu tumbo lilikuwa kubwa.
Ah, uliacha wakati una mimba. Okay.
Nilichoka sana. Alafu yeye aliniambia nisifanye kazi ngumu.
Na watu na hivi nitaka kuuliza swali gani? Mbona nimesahau jamani. Na biashara lakini ilikuwa inaenda tu vizuri.
Kipindi hicho ilikuwa inaenda vizuri.
Ilikuwa inakimu mahitaji yako na familia.
Ilikuwa wakati niko mimi mwenyewe kama mimi, ilikuwa na familia yangu ilikuwa inakidhi. Lakini kwa sasa hivi siwezi kujua. Kwa sababu sasa hivi hali imezidi kuwa ni ngumu.
Hali imekuwa ngumu.
Hata biashara sasa hivi ukisema ufanye kila sehemu kuna hiyo biashara, kwa hiyo ni ngumu sana. Lakini mwanzo ilikuwa kidogo afadhali.
Vibaya. Na hapa ulipokaa umepanga?
Hapa nimeomba tu site kwangu.
Ah.
Nilivyoona maisha magumu na niko peke yangu, nikashindwa kulipa pango la nyumba, nikaomba tu nikakuja kukaa huku. Lakini mwanzo nilikuwa nakaa Boko.
Na ulikuwa unakaa Boko. Ndugu wa mume wako wako wapi?
Wako Iringa.
Wako Iringa. Pia hawana ushirikiano. Na wala hawakutafuti kwa chochote.
Nifanye biashara ambayo itanikizi kulipa hata pango nikae na watoto.
Hilo ndio kubwa sana ambalo unatamani.
Naloliona kwa sababu nitasema kuhusu chakula pia nayo ni ngumu. Mavazi pia nayo ni magumu kwa sababu sina kazi yoyote, nipo tu nyumbani.
Unategemea misaada ya watu.
Nategemea msaada wa watu, na kama sasa hivi bado nilivyojifungua nilipata tatizo kidogo la moyo. Kwa hiyo akaniambia nikae kidogo nisifanye shughuli yoyote ngumu mpaka ile hali itakaporudi. Lakini namshukuru Mungu watu wamenisaidia kidogo pesa, nikaenda kupima, wakaniambia moyo umeanza kurudi. Kwa hiyo bado nina changamoto kubwa.
Yaani moyo umeanza, ulikuwa na tatizo gani?
Nilipojifungua na sasa sijaelewa ni damu ilikuwa ndogo au vipi, lakini wananiambia tatizo limetokana na ujauzito, moyo ulipanuka.
Huyo ni mama wa mapacha watatu ambaye kama tulivyosikia stori yake amejifungua watoto watatu lakini hana msaada wowote kutoka upande wowote. Kwa hiyo tunaomba sana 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 mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia basi aweze kujitokeza ili tuweze kumsaidia, kwa sababu kwanza hana sehemu ya kukaa, na pili chakula na mavazi kwake bado ni tatizo. Kwa mtu yote ambaye anaweza kumsaidia awasiliane na mimi, na mimi moja kwa moja nitamuunganisha naye ili aweze kumsaidia. Na kutoa ni moyo bwana, wala sio utajiri. Unaweza kutoa chochote kile na ukabariki. Unaweza tukatoa hata 1000 yako na ukaiona ni ndogo sana, lakini ikasaidia watoto hawa kukua vizuri. Lakini pia tunaomba serikali kupitia sisi Single Mothers iweze kumwona mama huyu na iweze kumsaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kiukweli sisi tumemtembelea hapa na tumeona kwamba ni kweli kabisa mama anahitaji msaada wa dhati kabisa. Kama tunavyojua serikali yetu ya tano bwana, hapa kazi tu. Kwa hiyo sasa tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunaomba mawaziri, mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, tunawaomba sana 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 kwa dhati muweze kumuona mama huyu na muweze kumpatia msaada ili aweze kuwalea hawa watoto vizuri. Mpaka wakati mwingine tena, mimi ni Hasna Mushehe.